Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Arusha leo hii imeahirisha kusikiliza kesi ya kulazimishwa kupotea ya mzee Oriais Ole Lengio, maombi madogo namba 67 ya mwaka 2022, ikihusisha tukio lililotokea wakati wa kuweka vigingi wilayani Ngorongoro Juni 10, 2022 baada ya washtakiwa kutofika kwenye shauri hilo. Kesi hiyo ya kulazimishwa kupotea ya mzee Oriais Ole Lengio mwenye umri wa miaka 85, mkazi wa Ololosokwa, Loliondo wilayani Ngorongoro, ilikuwa isikilizwe leo hii mbele ya jaji wa mahakama hiyo Mohamed Gwae, lakini haikuwezekana kutokana na upande wa washtakiwa pamoja na walalamikaji kutofika mahakamani hapo. Baada ya walalamikaji kufungua shauri la madai ya kupigwa risasi na kupotezwa kwa mzee Oriais Ole Lengio Juni 10, 2022 wakati wa uwekaji vigingi eneo la vijiji 14 vya Loliondo lenye kilomita za mraba 1502. Mahakama imeamuru walalamikiwa kumleta mahakamani Oriais Pasilange Ole Lengio ambaye amepelekwa kusikojulikana tangu alipokamatwa nyumbani kwake Engongonairowa, kata ya Ololosokwa, Loliondo wilayani Ngorongoro bila mafanikio. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya mawakili watetezi wa kesi hiyo Bwana Joseph Molel Oleshangai, Simon Mbwambo na William Ernesti wameeleza sababu zilizokwamisha kesi hiyo kutosikilizwa kama ilivyopangwa. Mimi ni Abel Saidi Lowassa.
Naitwa Joseph Moses Oleshangai. Tulikuwa na shauri la maombi kama ya jinai inayomhusu mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Oriais Ole Lengio kutoka kule Loliondo. Maombi yetu ni kuhusu, manake tunaamini kwamba alikamatwa na polisi na hakuletwa mahakamani kama ambavyo sheria inataka. Inasadikika kwamba alikamatwa mwezi wa 6 mwaka jana wakati wa ile operation Loliondo, na mpaka sasa hajaletwa mahakamani. Kwa hiyo tulileta maombi haya kuomba mahakama itoe amri kuwalazimisha ama wanaomshikilia ama waliomweka popote walipomweka wamlete mahakamani kama sheria inavyotaka. Sheria zetu za jinai zinataka yeyote anayekamatwa kwa muda fulani lazima apelekwe kwenye vyombo vya sheria ama akamatwe. Kwa hiyo kuna mbili, aachiwe ama aletwe mahakamani kama ambavyo sheria inataka, na nadhani imezidi muda sana ambao sheria ilikuwa inataka afikishwe ama aachiwe. Kwa hiyo maombi yetu ni madogo kiasi hicho. Nimesema inamhusu ni mzee, mtu mzima ana miaka kama 85. Kwa hiyo umri wake wa uzee, muda aliokaa bila kujulikana alipo ni sababu tosha kuonyesha kwamba ni swala ambalo la maslahi kwa umma, kwa sababu ni mtu, ni binadamu, ana haki ya sio tu kuishi, lakini pia familia yake kujua hali yake ikoje. Na ndio maombi yetu kwa uchache. Nashukuru.
Nini sasa kimefanya leo imeshindikana kuendelea?
Okay. Sasa leo tumekuja mahakamani. Kesi ilikuwa ije kwa ajili ya kusikilizwa. Bahati mbaya upande wa pili hawajaweza kutokea. Kwa hiyo mahakama imeamuru kwamba upande wa pili wajulishwe, kwa maana ya wako wengi, kuna watu wa National Prosecution kwa sababu ndio wanahusika na masuala ya jinai, lakini pia polisi wale na wote ambao walitajwa kwenye yale maombi hawakufika. Kwa hiyo mahakama imeamuru tarehe 30 mwezi huu wafike mahakamani, lakini pia na upande wetu tumetakikana tufike na mleta maombi ambaye ni mtoto wa mzee Oriais Ole Lengio.
Unaweza ukawataja?
Kwa hiyo tarehe 30 na sisi tutatimiza hiyo wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba anakuja ili mahakama ipate uwezo wa kuona uhalisia, tofauti na sisi mawakili, lakini kwa familia na hasa wale ambao kimsingi ndio wanaolalamika, ambaye ni mlalamikaji mkuu hapa ni mtoto wa mzee Oriais Ole Lengio. Kwa hiyo tarehe 30 tunaamini kwamba tutamleta na tunaamini kwamba maana kesi sasa imetajwa itakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Mahakama itaona kama itafaa imuulize maswali upande wa pili wa mmoja. Kwa hiyo tutakuwa tayari siku hiyo kwa ajili ya kusikiliza. Wajibu maombi ni wengi kiasi, lakini inawajumuisha OCD wa kule Ngorongoro, lakini pia kamanda wa polisi mkoa. Kwa sababu kwa maombi yetu nadhani walikuwa wanahusika kwenye ile operation Loliondo, lakini pia Kuna DC kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, lakini pia kuna mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu kwa namna fulani walihusika, sio tu kwa sababu wana mamlaka kimsingi ya kusimamia usalama wa binadamu kimsingi ambayo wanayo, lakini waleta maombi wanaamini kwamba kwa namna fulani pia inawezekana wana personal knowledge kwenye hiyo, lakini pia inamhusisha mkuu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uchache na mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu tunawashtaki watu wa serikali. Kesi maanake mhusika huyu tunamuita Oriais Oleng'io. Mtakumbuka kwamba kuna watu walikamatwa kadhaa mwaka jana kule Ngorongoro. Tulileta maombi mahakamani, waletwe mahakamani wakati ule, kwa sababu walikamatwa, haikujulikana walipopelekwa. Wenzake wakati tunapeleka maombi, tulipeleka maombi ya watu 19 akiwemo Oriais Oleng'io, na tulipata taarifa kwamba hali yake haikuwa nzuri, umri na changamoto zingine za ambazo zimeapwa na aliyeapa ile kiapo. Wakati wanawaleta wengine walikuja na watu 20, tulijua kwamba walikuwa 19, lakini Oriais hakuwa sehemu ya walioletwa, na ndio maana sasa tukaleta maombi ya yeye peke yake tena, maanake alikuwa kati ya watu 19, lakini baadaye wenzake wote waliletwa mahakamani. Baadaye ile kesi imeendelea, yote imefutwa, maanake wote wamefutwa mashtaka, lakini yeye hakuletwa. Yuko wapi? Ndio maana tuko mahakamani.
Sababu maombi haya yanaenda na kiapo, aliyejibu kiapo kwa sheria tunaita counter affidavit alikuwa RPC wa Arusha akiongozwa na ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa maana ya Solicitor General. Wao ndio walileta kiapo kinzani, wakijibu kile ambacho sisi tukileta mahakamani kama maombi yetu.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 30 ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Arusha imewataka walalamikiwa ambao ni OCD wa Ngorongoro, kamanda wa polisi mkoa RPC wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, mkuu wa jeshi la polisi IGP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kufika mahakamani hapo kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusiana na wapi alipo mzee huyo tangu akamatwe, jambo ambalo limekuwa likiwapa hofu wanafamilia.